Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wamarekani kwa mara ya kwanza hii leo watawaona wagombea wao wawili wa kiti cha rais wakichuana vikali katika mdahalo wa kwanza. WHO yasema vifo vitokanavyo na COVID-19 duniani vimevuka milioni 1 leo. Uganda yataraji kuanza kufanya chanjo dhidi ya COVID-19 mwezi Novemba. Hujambo mtazamaji, natumai siku yako imekuwa tulivu. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tunaanza na taarifa kwamba Marekani kwa mara ya kwanza hii leo watawaona wagombea wawili wa kiti cha rais wanaoshindana vikali wakikutana kwenye jukwaa moja kwa mdahalo wa kwanza kati ya midahalo mitatu. Wachambuzi wengi hata hivyo wanasema hawaamini mdahalo huo utabadili mawazo ya wapiga kura ambao wameshaamua ni nani watampigia kura, na ni wachache sana ambao hawajaamua bado. Masuala muhimu yanayotarajiwa kuzungumziwa leo usiku ni namna Trump alivyokabiliana na janga la virusi vya korona na uchumi, uteuzi wa jaji wa mahakama ya juu na suala la ubaguzi wa rangi. Nimpishe mwenzangu Abdul Shakur Abud kutueleza zaidi.
Trump mwenye umri wa miaka 74 na Biden miaka 77 wanakutana mbele ya idadi ndogo ya watu kutokana na masharti ya COVID-19 baada ya kushambuliana vikali hivi karibuni juu ya uwezo wao wa kutumikia kiti cha rais. Trump akidai Biden anatumia dawa za kuongeza nguvu na anahitaji kupimwa. Biden akijibu kwamba Trump ni kiongozi hatari ambaye hakuchukua hatua zinazostahiki kupambana na janga la corona, uchumi na ubaguzi wa rangi hapa nchini. Hivyo Trump anaingia uwanjani tayari kujitetea akiwa yuko nyuma katika utafiti wa maoni kitaifa, huku Biden akiingia uwanjani akiwa na matumaini ya kubadili maoni ya wale ambao hawajaamua kama mdemokrat Joe Roski wa Ohio, jimbo moja la ushindani mkubwa.
At this point in time, I really don't know who I'm going to vote for, other than I am going to vote.
Kwa wakati huu kwa hakika sijui tutampigia kura nani. Ninachojua nitakwenda kupiga kura.
As I said, I voted for Trump last time.
Kama nilivyosema, safari ya mwisho nilimpigia Trump.
I don't know. Like I said, I have to do some heavy research on Biden, see whether he stands or whether I agree with his stance.
Sijui nitafanya nini. Inanibidi kuchunguza vyema kuhusu Biden na kuona kama nitakubaliana na mawazo yake ndipo niamue.
Ohio ni moja kati ya majimbo 8 yenye ushindani ambayo ni lazima mgombea apate ushindi kuweza kunyakua ushindi jumla hapo Novemba 3. Na Biden anaongoza katika majimbo hayo kulingana na utafiti wa maoni wa karibuni unaofanywa na taasisi mbalimbali hapa nchini. Katika majimbo hayo mvutano ni mkali hadi kusababisha majirani na familia kutengana, kama anavyoeleza Patty Lucy anayemuunga mkono Biden.
Half of my kids are Trump supporters.
Nusu ya watoto wangu ni wafuasi wa Rais Trump. Kwa hiyo hatuwakaribishi tena. Tunawaambia hatutaongelea siasa tena, lakini baadaye tunajikuta tunaizungumzia. Halafu tunaacha.
Maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi na unyanyasaji wa polisi dhidi ya watu weusi yamezusha wasiwasi miongoni mwa wafuasi wa Trump na ni swala linalotazamiwa kujadiliwa kwa kina hii leo. Dolores Gentil, mfuasi wa Trump, anasema wamekuwa na hofu kutokana na jinsi swala hilo limeligawa taifa.
Whether to put it up or not because
Nilijiuliza sana ikiwa niweke bango la Trump nje ya nyumba yangu au la, kwa sababu niliogopa huenda nyumba yangu ikafyatuliwa risasi. Na baadaye nikajifikiria na kusema kwamba unajua nini, siwezi kuishi kwa hofu.
Ingawa Biden anafika kwenye mdahalo akiwa na nguvu, hasa baada ya gazeti la New York Times kuchapisha ripoti kwamba Trump alilipa kodi chache sana na kuendelea kutilia shaka upigaji kura kwa njia ya posta, anabidi kuwavutia wale ambao hawajaamua bado na kusisitiza juu ya utendaji kazi wa Trump kuhusiana na janga la corona. Huku Trump anaelekea Cleveland akiwa anaongoza tu upande wa swala la uchumi, na licha ya matatizo yote yanayomkabili yungali anaungwa mkono na wafuasi wake sugu, akiwapatia nguvu kwa kumteua jaji mhafidhina Amy Coney Barrett kuchukua nafasi ya jaji shujaa wa mrengo wa kushoto Ruth Bader Ginsburg anayezikwa wiki hii.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud. Basi tutasubiri kuona yule atakayeibuka mshindi katika uchaguzi wa Marekani Novemba 3. Tuangalie taarifa nyingine ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO lilisema Jumanne kwamba vifo milioni 1 kutokana na COVID-19 ilikuwa hatua ya kusikitisha sana baada ya waathiriwa wengi kukumbwa na kifo kigumu na cha upweke na familia zao hazikuweza kuwaaga. Shirika la habari la Reuters linaripoti idadi ya vifo duniani iliongezeka na kuvuka milioni 1 Jumanne. Janga la COVID-19 limeharibu uchumi wa dunia, mifumo ya afya na kubadilisha jinsi watu wanavyoishi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa kila mmoja kujifunza kutokana na makosa jinsi ya kushughulikia suala la corona. Guterres amesema idadi hiyo imeshtua akili. Ametaka sayansi kuheshimiwa wakati wa kupambana na mgogoro huo, akionya kuwa taarifa potofu zimeua watu. Marekani, Brazil na India zimechukua idadi ya waathiriwa nusu milioni. Baadhi ya wataalamu wanaamini kwamba idadi ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi, wakati vipimo katika nchi nyingi viko chini, ikimaanisha kuwa idadi ya vifo kutokana na COVID-19 havirekodiwi vizuri. Tunaendelea na habari nyingine ambapo huko nchini Uganda imesema itaanza kufanya majaribio ya chanjo ya COVID-19 mwezi Novemba. Gazeti la Daily Monitor limeripoti likinukuu taarifa kutoka Wizara ya Afya. Chanjo inaitwa RNA imetengenezwa kwa ushirika wa taasisi ya utafiti wa virusi ya Uganda na chuo kikuu kimoja cha Uingereza. Mkuu wa kamati ya rais ya kupambana na majanga Monica Musenero amenukuliwa akisema kuwa jaribio la kwanza litakuwa kwa Waganda 10. Kama litafanikiwa, jaribio la pili litajumuisha takriban watu 100 hadi 200, ikifuatiwa na la mwisho litakalokuwa na watu 1000 hadi 3000. Gharama za mradi huo wa chanjo zimefadhiliwa na chuo kikuu cha Imperial cha Uingereza. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki hadi leo imethibitisha zaidi ya kesi 7,000 na vifo 75. Na shinikizo la utekelezaji wa sheria ya usawa wa jinsia ili kuruhusu theluthi mbili ya wanawake bungeni linaendelea kuzua mjadala nchini Kenya. Katika mkutano uliowaleta pamoja wanaharakati, wanasheria na wakuu wa vyombo vya habari, imebaini kuwa suala zima kuhusu sheria hii halifahamiki vyema na Wakenya, hasa walio sehemu za mashinani. Wanaharakati aidha wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge, kwani aliahidi kuilinda katiba ambayo sasa imekiukwa. Mjadala huu wa mswada wa theluthi mbili unajiri wakati ambapo Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga kumshauri Rais Kenyatta kulivunja bunge kwa kushindwa kuidhinisha sheria hiyo bungeni. Baadhi waliozungumza katika mkutano huo wanasema sio mswada unaohusu tu wanawake katika nyadhifa za kisiasa bali pia katika sekta zote za uajiri.
Katiba kipengele ya 24 inasema ya kwamba kunatakiwa kukuwe na kuinua wale wanyonge ama wale wamekuwa marginalized, ndio wafikie kiwango fulani, ndio waweze kuwa na usawa.
We need to look at that level of compliance, tuseme kwamba wanaume na wamama tuko wapi kama Kenyans. Tuhakikishe kwamba tuko na uchaguzi ambao unafaa, tuhakikishe kwamba representation iko balanced na inahakikisha ya kwamba kila mtu, hakuna mtu ambaye ananyanyaswa juu ya gender, juu ya jinsia, juu ya economy, juu ya race, juu ya jambo lolote.
Iran imekanusha madai ya Saudi Arabia kwamba Tehran ilitoa mafunzo ya kigaidi katika kambi ambayo Riyadh iliharibu mapema mwezi huu, ikisema madai hayo hayana msingi wowote. Saudi Arabia imesema kwamba imeharibu kambi ya mafunzo ya kigaidi ambayo ilikuwa inapokea mafunzo kutoka kwa kikosi cha ulinzi wa Iran na kukamata watu 10 pamoja na silaha kadhaa na vilipuzi. Tehran imesema madai hayo ni ya kubuniwa na hayana ukweli wowote. Taarifa ya msemaji wa shughuli za rais kuhusu usalama wa taifa la Saudi Arabia ambayo imechapishwa na shirika la habari la Saudi imesema kwamba kati ya watu waliokamatwa watatu walipata mafunzo nchini Iran. Kiongozi wa upinzani nchini Belarus Sviatlana Tsikhanouskaya ametaja mkutano kati yake na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron uliofanyika mjini Vilnius nchini Lithuania kuwa mzuri sana na kuongezea kwamba kiongozi huyo wa Ufaransa anaweza kusaidia katika kuachiliwa huru kwa wafungwa wa kisiasa nchini Belarus. Kiongozi huyo alienda uhamishoni nchini Lithuania baada ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9 ambao Rais Alexander Lukashenko alishinda muhula wa 6 madarakani. Maandamano ya kila siku yanaendelea Belarus kwa muda wa wiki 7 sasa. Zaidi ya watu 200,000 wamekuwa wakijitokeza kwa maandamano hayo na mamia wamekamatwa na maafisa wa usalama. Umoja wa Ulaya ulisema wiki iliyopita kwamba hautambui ushindi wa Lukashenko kama rais wa Belarus. Waombolezaji kadhaa wamehudhuria mazishi ya watu wa familia moja waliouawa baada ya shambulizi la roketi iliyokuwa imelenga uwanja wa ndege wa Baghdad kupiga nyumba yao. Jeshi limesema kwamba raia watano waliuawa na wengine wawili kujeruhiwa baada ya roketi hiyo kupiga makazi ya watu karibu na uwanja wa ndege mjini Baghdad. Kati ya waliokufa ni watoto watatu na wanawake wawili. Watoto wengine wawili walijeruhiwa vibaya na nyumba yao kuharibiwa vibaya. Mashambulizi ya roketi yamekuwa yakitokea kila mara mjini Baghdad yakilenga ubalozi wa Marekani mjini humo na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq. Na mamia wanawake wameandamana katika mji mkuu wa Mexico wakitaka serikali kuruhusu utoaji mimba katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutoa mimba kwa njia salama. Polisi wamekabiliana na waandamanaji hao kwa kutumia gesi ya pilipili huku baadhi ya polisi wakipata majeraha. Waandamanaji wanataka utoaji mimba kuruhusiwa kote nchini Mexico yenye jumla ya watu milioni 128. Kwa sasa utoaji mimba unaruhusiwa katika mji mkuu na katika jimbo la Oaxaca lililo kusini magharibi mwa nchi hiyo.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine nchini Tanzania. Mbali na masuala ya siasa, Tanzania ina matumaini ya kupata mafuta katika bonde la Ufa kwenye maeneo la Eyasi, Wembere na Manonga baada ya tafiti za awali kuonyesha uwepo wa miamba tabaka lakini inayotunza mafuta. Kwa mujibu wa shirika la maendeleo la petroli na gesi la nchi hiyo TPDC, maeneo hayo licha ya kuonyesha dalili za uwepo wa nishati hiyo muhimu, lakini pia iko jirani na maeneo ambayo nchi za Uganda na Kenya zimefanikiwa kupata mafuta. Nimpishe mwenzangu Idi Uwesu kutuarifu zaidi.
Tunaweza kufanya katika eneo la jumla ya square mita 534,000. Maeneo haya ni yapi?
Tanzania ilianza utafiti wa mafuta katika eneo la Eyasi Wembere miaka 5 iliyopita.
Ni maeneo ambayo yako ndani ya bahari, lakini baada ya ule utafiti tumerecover nusu, kwa sababu tuna testi zetu
Kwa mujibu wa meneja utafiti wa mafuta na gesi TPDC Venosa Ngowi, utafiti huo umewapa matokeo chanya ya uwezekano wa kupatikana mafuta katika maeneo hayo.
kwa nchi yetu sisi maeneo covered, lakini baada ya ule utafiti tumerecover nusu. Na geology ya bonde la Ufa ya kwetu, ya Kenya na Uganda zinafanana. Na sisi katika utafiti tuna kitu tunaita analog basin. Kwa hiyo tumechukulia kama Lake Albert na Lokichar Basin ya Kenya ni kwamba ni analog na basin yetu ya Eyasi Wembere hapa Tanzania.
Visima hivyo vilivyochimbwa katika mikoa ya Tabora, Simiyu na Singida tayari vinafanyiwa uchunguzi kabla ya kuanza kukusanya data za mitetemo ili kubaini miamba yenye mafuta.
Na ndani ya nchi yetu kuna maeneo ambayo yanakuwa mwanga kama pale Ruaha Basin iko. Na sasa hivi tumeshakwisha choronga visima vifupi vitatu. Visima hivi ni mainly kwa ajili ya kuangalia miamba.
Uwezekano mkubwa wa ugunduzi wa mafuta katika maeneo hayo ni taarifa njema kwa wadau na taifa. Abdul Samad Abdul Rahim ni mwenyekiti wa chama cha watoa huduma za mafuta na gesi hapa Tanzania, ATOGS.
Tunasema food
Anasema wakati huu nguvu ikielekezwa katika utafutaji, ni vyema upande mwingine maandalizi kwa Watanzania kuchangamkia fursa zitokanazo na ugunduzi huo yakaanza, hii ikiwa ni pamoja na kuelewesha umma kuhusu mchakato wa utafutaji wa mafuta.
ili aweze akiondoka anaweza kuwa kueleza hao tunasema media doers hapo hapo, lakini investment ya oil and gas ni capital intensive. Kuna process nyingi ambazo Watanzania au ndugu zetu wa nje wanatakiwa wazielewe. Sio kitu ambacho kasema unaweka leo utapata kesho. Katika zoezi la kutafuta mafuta ni gamble, ni kama unavyosema bahati nasibu, kwamba una invest ila hela yako ukitarajia pale patazalishwa, lakini unapokuja katika haya maeneo hasa katika oil yana namna yake ya utafutaji, na kuna tunasema lile jiwe linawezekana likawa dry, inawezekana lile jiwe likawa movement of earth ikawa limemove, kukawa na crack, zile crack ikawa nani ile oil imeondoka.
Kwa mujibu wa TPDC, Tanzania ina eneo la kilomita za mraba zaidi ya 500,000 zenye miamba tabaka inayotunza mafuta na gesi. Kwa sasa Tanzania inaendelea kunufaika na ugunduzi wa gesi katika ukanda wa pwani ya kusini ambapo inazalisha megawati 893 za umeme kuendesha mitambo katika viwanda pamoja na matumizi majumbani.
Ziwa Tanganyika. Hapa tulishifti data za mitetemo kwenye.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika taarifa nyingine ni wakati dunia inaangazia uchaguzi wa rais hapa Marekani, jambo jingine muhimu ni kura katika nafasi ya uongozi wa Afrika yenye mzozo barani Afrika. Mwanasiasa wa Chad Moussa Faki Mahamat anawania tena uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika akiwa hana mpinzani. Wakosoaji wanasema ugombea wake si wa kidemokrasia na hivyo wanataka kuongeza tarehe ya uteuzi mpaka mwezi Novemba. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell kutoka Johannesburg.
Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat anawania bila mpinzani kuchaguliwa tena kama mwanadiplomasia wa cheo cha juu barani Afrika. Lakini kinyang'anyiro hicho ambacho hakina mpinzani kimesababisha hasira kutoka kwa waangalizi wa Umoja wa Afrika wenye mataifa wanachama 55 ambao wanasema inashindwa kuwakilisha mahitaji ya watu bilioni 1.3 wa bara hilo. Wakosoaji wa taasisi hiyo yenye makao yake nchini Ethiopia wanashawishi kuahirisha upigaji kura angalau kwa miezi 6 ili waruhusu wagombea wengine wajitokeze. Mwandishi wa ombi hilo, muungano wa wafuasi wa Umoja wa Afrika, anasema AU ilifanya hivyo miaka 4 iliyopita wakati kulikuwa na wagombea watatu tu wa kiti hicho. Alizungumza na VOA kwa njia ya Google Hangouts.
How come that 4 years down the line, at the same time, we are having only one candidate and people are telling us that that is representative enough?
Inakuwaje miaka 4 iliyopita wakati kama huu tuna mgombea mmoja tu na watu wanatuambia kuwa huo ni uwakilishi wa kutosha?
If three wasn't representative enough, how can one?
Ikiwa wawakilishi watatu hawakutosha, ni vipi mwakilishi mmoja anatosha?
Mchambuzi Lee Lou Vaudran wa taasisi ya masuala ya usalama anasema kura hii inapigwa na wakuu wa nchi za Kiafrika, sio na watu barani humo. Hii ni muhimu.
The AU Commission chairperson
Mwenyekiti wa tume ya AU pia lazima aliwakilishe bara ulimwenguni. Kimsingi, linapokuja suala la uhusiano wa Afrika na Umoja wa Ulaya, China, Marekani na Umoja wa Mataifa, ana uhuru mwingi.
Ndiyo sababu anasema mwanaharakati wa Afrika Daniel Mwambonu, ni muhimu kupata kiongozi ambaye kweli anawakilisha bara hilo. Anaunga mkono ombi la kuchelewesha upigaji kura. Akizungumza na VOA kutoka Nairobi kupitia njia ya Google Hangouts.
He has displayed a lot of
Ameonyesha utendaji mbaya mwingi katika kuandaa na kuendesha taasisi ya Umoja wa Afrika. Wakati huo huo, ameshindwa kushughulikia masuala ambayo yanawakabili watu wenye asili ya Kiafrika duniani, na kumekuwa na madai ya udanganyifu mkubwa katika Umoja wa Afrika, ufisadi, upendeleo ambao unatumiwa katika uteuzi wa watu wa nyadhifa tofauti.
massive fraud in the African Union, corruption, nepotism, and which governs the appointment of people to different positions.
Kwa miaka iliyopita tumeona kwamba Umoja wa Afrika umeshindwa kufikia malengo ambayo yalipitishwa wakati taasisi hiyo ilipoanzishwa.
Over the years, we have seen that
Kwa hivyo ikiwa sio Mahamat basi ni nani? Wakosoaji wanasema mgombea mmoja, balozi wa zamani wa AU nchini Marekani ambaye ni raia wa Zimbabwe, amewekwa pembeni baada ya kuondolewa katika nafasi hiyo mwaka jana. Wakosoaji wote pia walidai AU imeshawishiana sana na kiongozi wa zamani wa kikoloni Ufaransa tangu mwaka 2002.
Wenye viti wanne kati ya watano wa tume wametoka kwenye mataifa yanayotumia lugha ya Kifaransa. AU haijaweza kukutana ana kwa ana katika miezi ya hivi karibuni kwa sababu ya janga la ulimwengu la COVID-19.
And I guess my first task is to call upon Cyril Ramaphosa to deliver his acceptance speech.
Ombi la kuchelewesha uchaguzi limeungwa mkono na saini 16,000, Abebrese anasema. Ikiwa hili linapita, litasukuma mbele upigaji kura ufanyike mapema mwaka ujao wa 2021. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
I guess my first task.
Tukitoka hapo tuangalie habari nyingine. Afrika imepoteza takriban dola bilioni 836 kutokana na mzunguko haramu wa pesa katika bara hilo ndani ya miaka 15 kufikia mwaka 2015. Taarifa mpya ya Umoja wa Mataifa ya biashara na maendeleo imesema ikilinganishwa na deni lote la nje la Afrika la dola bilioni 770 mwaka 2018. Hii inafanya Afrika kuwa mkopeshaji halisi wa ulimwengu. Ripoti imegusia utoaji haramu wa pesa unahusiana haswa na usafirishaji wa bidhaa zenye thamani kubwa kama dhahabu, almasi na platinum. Mapato hupotea kupitia ufisadi, wizi na ukwepaji wa kodi. Katibu mkuu wa UNCTAD Mukhisa Kituyi alisema harakati haramu za fedha zinaibia Afrika na watu wake utajiri wake, zinadhoofisha uwazi na uwajibikaji na kuharibu imani kwa taasisi za Kiafrika. Ripoti hiyo imeonya ingawa kiasi cha mtiririko huo haramu wa fedha ni mkubwa, takwimu zinaweza kupuuzia matatizo na athari zake. Imeongeza kuwa hali hiyo inaondoa uwezo kwa serikali za Afrika kutoa huduma za afya, elimu na miundombinu. Uturuki na makundi mengine ya haki za binadamu yanaishutumu Ugiriki kwa kuwafukuza wahamiaji wengi bila kupitia utaratibu maalumu uliowekwa kwa kuhifadhi wakimbizi. Tusikilize tena taarifa hii inayosomwa hapa na Mkamiti Kibayasi.
Kundi la wahamiaji raia wa Afghanistan wanasema kwamba baada ya kufika kwenye kisiwa cha Lesbos cha Ugiriki, maafisa waliwakamata, wakawatesa, wakawaweka kwenye boti na wakawatelekeza baharini. Anasema Omid Hussein Nabizada mwenye umri wa miaka 22, mhamiaji kutoka Afghanistan.
Otobüs gelir size götürür, kampa götürür.
Maafisa wa Lesbos huko Ugiriki walisema basi litakuja kuwachukua na kuwapeleka katika kambi. Kisha basi lilikuja na kutuchukua sisi sote. Walichukua simu zetu, mabegi, fedha na kila kitu tulichokuwa nacho.
Wahamiaji kadhaa walielezea yaliyowasibu, ambapo polisi wa Ugiriki waliwalazimisha kuingia katika boti ambapo waliokolewa baada ya kuita walinzi wa pwani wa Uturuki kuwasaidia. Uturuki ambayo ni mwenyeji wa wakimbizi kiasi cha milioni 4 inaishutumu Ugiriki kwa kuzuia idadi kubwa ya wahamiaji na inadai Umoja wa Ulaya inafumbia macho unyanyasaji wa wazi wa haki za binadamu. Mlinzi mmoja wa pwani wa Uturuki anasema aliokoa wahamiaji zaidi ya 300 waliorudishwa nyuma na idara ya Ugiriki kwenye maji ya Uturuki katika mwezi huu pekee, na makundi ya kimataifa ya haki yametoa wito kwa kufanywa uchunguzi juu ya tukio hilo. Hatua hiyo ya kuwaondoa itakuwa ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Lakini Ugiriki ambayo iko kwenye mpaka wa kusini mashariki mwa EU na ambayo imechukua mzigo mkubwa wa uhamiaji kutoka Uturuki inakanusha madai hayo na kwa kuilaumu Ankara kwa kuwapa wahamiaji silaha. Makundi ya haki pamoja na mashirika ya wakimbizi na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi la UNHCR wametoa wito mara kadhaa kwa Ugiriki kuchunguza kile wanachosema ni ripoti za kuaminika kuhusu kufukuzwa kwa wahamiaji na kuna ushuhuda wa hayo kutokea.
We had the opportunity to speak to the relevant ministers.
Tulipata nafasi ya kuzungumza na mawaziri wa Ugiriki wakati tulipokuwa nchini Ugiriki.
We have raised yet again with them our concerns that there are pushbacks contrary to the most fundamental principles of refugee law, and that is that you do not return people to a place of danger and persecution.
Tumeelezea tena wasiwasi wetu kwamba kuna msukumo wa kuwarejesha kinyume na msingi ya sheria ya wakimbizi ambayo inasema usiwarudishe watu kwenye sehemu ya hatari na mateso.
Now, we provided further evidence, credible evidence of these pushbacks.
Sasa tumetoa ushahidi zaidi, ushahidi wa kuaminika wa hatua hizi, nadhani mara ya tatu ambayo tumefanya hivi.
I think the third time in which we've done this, and the minister, the senior minister was...
Waziri wa uhamiaji wa Ugiriki Notis Mitarachi amesisitiza Ugiriki inalinda mipaka yake kwa kuheshimu kanuni za kimataifa pamoja na sheria.
Σας λέω ότι η χώρα μας φυλάσσει τα σύνορά της.
Να φυλάσσει με απόλυτο σεβασμό στον Ευρωπαϊκό Κανονισμό του 2014, που ορίζει τι μπορεί και τι δεν μπορεί να κάνει ένα κράτος μέλος, ο Ευρωπαϊκός Κανονισμός του 2014, και η συνθήκη της Γενέβης στο άρθρο 33 ορίζει συγκεκριμένα τι θεωρείται και τι δεν θεωρείται επαναπατρισμός.
Ninaweza kukuambia kuwa nchi yetu inalinda mipaka yake na inalinda kwa kuheshimu kanuni ya Ulaya ya mwaka wa 2014 ambayo inafafanua kile nchi mwanachama inaweza kufanya na isichoweza kufanya. Kanuni ya Ulaya ya mwaka wa 2014 na mkataba wa Geneva kipengele cha 33 ambacho kinafafanua haswa nini kinaweza kufanyika na haihusu kuwarudisha waliotoroka.
Δεν θα μπω βέβαια σε καμία περίπτωση σε περιγραφή του τρόπου στον οποίο
Lakini kundi huru la waangalizi lenye makao yake nchini Norway la Aegean Boat Report linasema limeorodhesha kesi angalau 50 tangu Machi za wahamiaji kuwekwa kwenye boti chakavu na kuachwa baharini. Mkamiti Kibayasi.
Ni Jumanne na tunayo makala ya afya kama kawaida. Shirika la Afya Duniani WHO Jumatatu limetangaza makubaliano na washirika wake kutengeneza vifaa vya kupima COVID-19 kiasi cha milioni 120 kwa ajili ya nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Hata hivyo, mpango huo bado haujapata ufadhili kamili. Tutazame taarifa hii inayofafanuliwa hapa na Khadija Riami.
Kwa gharama ya $5 za Marekani kwa kifaa kimoja cha upimaji wa haraka kufahamu kama una COVID, WHO ilitoa orodha ya dharura ya matumizi wiki iliyopita na awali ilihitaji dola milioni 600. Upimaji wa haraka kuangalia antigen au protein ambayo iko kwenye virusi. Kwa ujumla inaelezewa huenda isiwe sahihi, ingawaje ni haraka kuliko majaribio mengine ya juu ya kijenetiki yanayojulikana kama upimaji wa PCR. Upimaji wa PCR unahitaji utaratibu wa vifaa maalum katika maabara pamoja na kemikali. Kimsingi, mabadiliko hayo yanaweza kuchukua siku kadhaa kuwapatia wagonjwa majibu. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameipongeza programu hii kuwa ni habari njema katika mapambano dhidi ya COVID-19.
Last week we reached an important milestone in which WHO issued the first emergency use listing for quality antigen-based rapid diagnostic test, and we expect other rapid tests to follow.
Wiki iliyopita tulifikia hatua muhimu sana ambapo WHO ilitoa orodha ya kwanza ya matumizi ya dharura kwa upimaji wa haraka wa antigen, na pia tunatarajia upimaji mwingine utafuatia.
Today, I have good news.
Hivi leo nina habari nzuri, ninapenda kutangaza kwamba shukran kwa mkataba kati ya WHO na washirika wake wa hapa na wengine, kiwango kikubwa cha upimaji huu wa haraka kwa kiasi cha milioni 120 utapatikana kwa nchi za kipato cha chini na kati.
I'm pleased to announce that thanks to an agreement between WHO and partners here today and others, a substantial proportion of these rapid tests, 120 million, will be made available to low and middle-income countries.
Vifaa vya upimaji ambavyo vimeidhinishwa na WHO vinafanya kazi haraka na kwa urahisi. Pia ni vya gharama nafuu na huenda vikatumiwa katika uchunguzi kwenye mashule, vyuo vikuu na sehemu za kazi. Nchi ambazo zinaweza kumudu vifaa hivyo zinaweza kufanya upimaji. Wakati upimaji hautakuwa sawa katika kesi zote, huenda wakaruhusu watu wengi wenye maambukizi kuweza kutambuliwa kabla dalili kujitokeza na kuwekwa karantini.
We have an agreement, we have seed funding, and now we need a finance to buy these tests.
Tuna makubaliano na vilevile tuna ufadhili. Hivi sasa tunahitaji ufadhili kamili kununua vifaa hivi vya upimaji.
Over the weekend, my friend Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, announced new funding for both WHO and COVAX.
Mwishoni mwa wiki, rafiki yangu Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza, atatangaza ufadhili mpya kwa WHO na COVAX.
Moja ya vifaa hivi vya upimaji kutoka kampuni ya Korea Kusini ya SD Biosensor wamepewa idhini ya dharura na WHO, wakati wengine kutoka kampuni ya Marekani ya Abbott ilitarajiwa kupata idhini hivi punde kwa ajili ya vifaa inavyotengeneza nchini Korea Kusini. Khadija Riami, VOA, Washington.
Barabara kabisa. Basi taarifa hiyo ya Khadija Riami inakamilisha Duniani Leo. Tuonane tena kesho.